Hayo nitumie pia fursa hii kuishukuru sana club ya Simba Sports Club. Kwa kweli, baada ya kusikia kuhusu jambo hili, mimi nimepewa taarifa kwamba kwa kweli na wao walikimbizana, waliahirisha maandalizi kule, ilibidi waje wafuatilie ndugu zao huku wamepatwa na nini. Inawezekana wengine wakaona ni jambo la kawaida, lakini sio la kawaida. Mashabiki wako nchi nzima na wako kila mahali. Kwamba mashabiki wamepata tabu basi wao waanze kukimbizana sio jambo la kawaida. Kwa nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana viongozi wetu wa Simba Sports Club, na hapa wamewakilishwa na msemaji wa timu hii. Ninaomba utufikishie ujumbe huu. Tunawashukuru sana sana sana, na kwa kweli sisi kama mashabiki tumefarijika kwamba viongozi wetu wanatujali. Unajua sisi tunapo isapoti timu tunakuwa hatujui kama viongozi wetu kweli wanajua sisi mashabiki tupo. Lakini hivi basi hata timu ikifungwa tunajitia moyo kwamba yani viongozi wetu mnajua mashabiki tupo. Kwa hiyo hata kwenye jambo hili namna mlivyojitoa, huduma zote ambazo nyinyi mmejitolea kuzifanya, tunawashukuru sana, na tunaamini tutaendelea na huo ushirikiano mpaka hawa ndugu zetu wakae sehemu nzuri, na hawa ambao wanaenda kuzikwa basi wapumzishwe salama. Basi hayo. Lakini mimi nimetoa hayo majeneza mawili na pia nitachangia shilingi milioni 2. Sasa maana yake ni nini? Hizi fedha zote zikijumlishwa zitakuwa zimefika kiasi fulani hivi. Sasa hicho kiasi fulani hivi kichache kiende kwa hawa ndugu zetu ambao wamepoteza ndugu zao, kwa ajili ya kusaidia pale nyumbani na maziko na vitu kama hivyo. Lakini hawa wanaobaki pia hospitali muone namna. Wakati huo huo na nyinyi wa njiani sasa msiseme tuliambiwa, hata nyinyi wa njiani pia, kwa sababu unajua mkisafiri wote wazima ni tofauti na safari ya kusafiri na maiti, huwa inachukua muda mrefu, na pia kuna wagonjwa ambao mtasafiri nao ili wakapate kule matibabu. Kwa hiyo kutakuwa na huduma za hapa na pale, na kwa sababu mnaanza jioni hii, inawezekana mkifika mahali inabidi mle chakula cha usiku. Mtafika Iringa mle pengine chakula cha kesho sasa hicho. Kwa hiyo hayo nayo myatazame kwenye hii fedha ambayo wadau wameichanga.